Leo niko na mchambuzi mkuu anajulikana kama Kula Kula. Of course, kwa simu yako umeweza kumuona, ni mtu ambaye anachambua siasa, lakini vile vile ni mtu ambaye kwa sasa hivi mwaka tunaoingia mwaka 2027 atakuwa anaania incoming MCA. Inakuwaje?
Niko poa sana. Asante sana kwa kunialika hapa. Nimeshukuru sana.
Karibu sana, karibu Kenya.
Asante sana. Kenya ina mambo mingi sana.
Hapa kwa mambo mengi tumeona mama kabisa, wife ya late Raila Amolo Odinga, Mama Ida, vijana wanamkubali sana.
Ehe.
Jana si fununu, ni vitu viko wazi kwenye public domain, sema kwamba amepewa kazi. Tuanze kwanza hapo, mbona amepewa saa hii na mbona haikuwa ways back?
Unaona, kwanza last week nikiwa kwenye hizi interview nilisema kwamba watu ambao wanachia kuvunjika kwa ODM, niliwaambia kwamba wanaweza shangaa sana kwamba ODM haiwezi kuwa inavunjika. Ilikuwa ni kitu ambayo inaitwa negotiation yenye mama alikuwa anataka apewe kitu na alafu ODM pia ilikuwa ina negotiate.
Yes.
Unajua kwamba ODM inataka running mate na Kithure Kindiki already alisha deliver pale kwa running mate na akaonyesha kwamba anaweza leta kura za Mount Kenya.
Yes. Yes.
Kwa hivyo kutoa Kithure Kindiki pale inataka negotiation kubwa sana, na ndio kitu ambayo ilikuwa inafanyika.
Yeah.
So watu walifikiria kwamba ODM inapasuka. ODM haiwezi kupasuka kwa sababu kama mama ndiye alikuwa na lead team ile ambayo ilikuwa ni ya vijana kina Sifuna, Babu Owino, Winnie Odinga ambao walikuwa wanaenda kando, na sasa yeye ashaenda akapewa kazi na Ruto.
Yes. Yes.
Inamaanisha ile team automatically itaingia huku kwa Ruto na ODM itakuwa moja, kitu ambayo inajua kwamba ODM inaenda kubaki kuwa ODM.
Yes.
Negotiation inaenda kufanywa. Apart from hiyo kitu yenye mama amepewa, hiyo ni ya kuonesha tu watu kwamba Ruto na mama wako sawa na kwamba already negotiation ishaisha.
Yeah.
Ukiona hivyo jua 2027 ishaisha.
Mimi kuna kitu nataka nielewe hapa.
Imeshaisha kabisa.
Kwa hivyo Rais yule mtu ameweza kufanya kumpa mama kazi ili akuwe na access ya ODM.
Ya, unajua hata sikuwa na access, hiyo ni kuonesha goodwill. Kuonesha mama akikubali ile kazi ni kuonesha kwamba amekubali kufanya kazi na Ruto.
Yes.
Na kukubali kufanya kazi na Ruto, mama ndiye alikuwa na certificate ya ODM. Ukweli usemu.
Ni kweli kabisa.
Mama ndiye alikuwa na certificate ya ODM. So mama akikubali kufanya kazi na Ruto inaonyesha kwamba ODM imeshatuonesha mali inaenda.
Yes.
Lakini behind hiyo kazi ambayo mama amepewa kuna agreement mingi sana. Kama niko sure ODM inapatiwa running mate, hiyo niko sure. Na niko sure wamegawa ma CS government wamegaiwa part fulani ya government ya 2027.
Yes.
Niko sure mama anaenda kuback referendum ambaye president alikuwa anaongelea. So kuna vitu vingi sana nyuma ya ile kazi ambayo mama amepewa, lakini ile kuonesha wananchi kwamba mama ako sawa na Ruto, mama akikubali ile kazi kuisha maneno.
Hapa kwa ODM nani nadhani atapewa nafasi ya kuweza ku lead ODM as a leader?
Oh, unaona katika ile argument yenye ilikuwa juzi, hata Oburu Odinga alisema anakubali watu waende NDC.
Yes.
Na kweli hata wewe unajua Oburu Odinga akienda na Babu Owino kwa NDC ama na Sifuna wanaenda kushinda.
Ni kweli.
Alafu Oburu Odinga amefika mahali penye pia yeye amechoka, anaweza kuwa anataka kukuwa mtu kama tu advisor wa vijana wadogo, but niko sure katikati ya Babu Owino na Sifuna mtu mmoja anaenda kuwa kiongozi wa ODM.
Wow. Tukiingia Mlima Kenya, umeona juzi Gachagua ameweza kuchambua vitu vingi sana. Hususan shule, Wajir, unakuta maminista huko wafanyi kazi. Unahisi shida iko wapi?
Unajua shida iko kwa hizi ma organizations zetu za kufanya ya kufanya auditing. Unapata wenzetu wa Somali wana lead vitu mingi sana hapa Kenya. Ukiangalia kwa ujasusi ya DCI ni yao, National Intelligence Service ni yao, Ethics and Anti-Corruption Commission ni yao.
Yeah. Wow, kabisa.
So unapata wao hawafanyiwi ile auditing ambayo sisi tunafanyiwa.
Yes.
Na unapata sasa wao wanapewa pesa badala za kwenda kufanya nini huko, zinakuja wanafanya nayo development hapa Eastleigh, wanajenga mamall, wanajenga makazi, na alafu hawafanyiwi auditing, ambayo hiyo pia inatuonyesha kwamba Kuna kitu ambayo inaitwa state capture.
Maendeleo huko. Yes.
Ya President William Samoei Ruto anafaa kuangalia sana zile macheo ambayo amepatia wenzetu wa Somali. Sitaki kuwa mkabila, lakini ni ukweli. Unaona, like the intelligence, the entire intelligence inakuwa run na the Somali community.
Yes.
So unapata kama mtu hata labda alikuwa anaenda kuchunguzwa kesho, ashaarifiwa na mtu ambaye yuko kwenye ofisi kwamba anaenda kuchunguzwa, na unapata sasa anaficha zile stakabadhi ambazo zinaweza onyesha kwamba ameiba ama zile ambazo zinaweza onyesha kwamba amefanya ufisadi.
Yes.
Na hivyo ndio maana hawawezi patikana hata wakifanya ufisadi.
Oh.
Na kitu ambacho Gachagua alisema ni ukweli. Tunafaa kukua kama watoto 20 wanaitwa kutoka Wajir wakikuja Central kusoma. Hiyo ni ukweli. Mimi si supporter wa Gachagua, lakini ni ukweli alisema. Kama watoto wa 20 wanaitwa kuja kusoma Central, which means watakuwa wamekaa kwa space ya watoto wengine wanafaa kuwa hapa Central wenye wanaingia kwa hizi mashule. Kwa hivyo inafaa kuwa pia pale Wajir watoto 20 kutoka Central wanafaa kuenda kule. Lakini ukweli unapata inakuwa kwamba hawa watu wa